Kwanza kwa kukubali ombi letu. Sisi Mheshimiwa Rais wa TLS ufahamu ya kwamba tunakuaga na migogoro katika ngazi ya mitaa, ngazi ya kata, inapanda inapanda inafika kwenye level ya wilaya, baada ya hapo inapanda inafika mpaka kwenye level ya mkoa. Sasa ikitushinda lazima tukate rufaa.
Naam. Naam.
Sasa nilikuwa ninaiona kuna migogoro ambayo sina mamlaka nayo, inahitaji intervention ya wizara, na lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha wanafurahia ardhi ambayo Mungu amewapa katika maeneo tofauti kama wananchi wakazi na wale walioweza kumiliki kupitia fedha zao.
Mhm. Wazi. Naam. Naam.
Nilipofika kwa Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri, naomba unisaidie uje uweke kambi hapa Arusha usikilize wananchi hawa, lakini pia itakupa taswira ukiwa Dodoma ya kwamba watu walioko Arusha wanakuwakilishaje.
Naam. Naam. Naam.
Na yeye bila kusita akasema lazima lazima nije mwenyewe. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana na mashirikiano haya, kwa sababu wote ni familia moja chini ya Daktari Samia, yanatuwezesha kuleta ufanisi na kujenga heshima ya rais wetu kwa wananchi tunaowahudumia.
Naam. Naam.
Sababu rais ili aweze kupendwa inategemeana na wasaidizi wake wanafanya nini. Rais hawezi kufika kila mahala.
Sahihi. Sahihi.
Ndio maana kuwepo na mwakilishi wa rais katika ngazi ya mkoa, kuna mwakilishi wa rais katika ngazi ya wilaya, kuna waziri anayesimamia sekta kubwa. Kwa hiyo ninachukua fursa hii kumshukuru waziri, alituma timu na wote walitoka makao makuu wamekuja, wameendeleza kufanya kazi.
Naam.
Kwa tangu tarehe 1 tumeanza, na ilipofika timu ya Wizara ya Sheria na Katiba kama nilivyosema pale mwanzoni, na yenyewe ilikuwa ni moja kwamba hebu tutengeneze jambo moja ambalo kila mwananchi akifika anapata huduma yake.
Naam. Naam.
Kwa sisi mwezi huu wa tatu ni mwezi wa kumaliza matatizo yetu.
Sahihi.
Na nawatania kule, na leo utasikia kwenye mabanda tukienda, nawaambia ni ukishindwa kutoboa kipindi hiki, yani Samia Legal Aid yuko hapa, waziri wa sheria yuko hapa, rais wa Tanganyika Law Society yuko hapa, waziri wa ardhi yuko hapa, alafu wewe bado mgogoro wako hausoviki, basi inabidi usubiri mbinguni huko
Mm. Naam. Haujapata. Asante sana.
watoke watu. Lakini kipekee pia mbele ya Mheshimiwa Rais, waziri, ni mpongeze Rais wa Tanganyika Law Society, na mimi ni miongoni mwa watu ambao huwa natazama jambo katika umahususi wake, sio jambo naitazama katika mlengo wa